Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Hapa namba tuwe wazi hapa. Huku msisogee. Huko live. Hapa waandishi msi hapa.
Tayari mastaa wengi wameshaingia ndani kile ambacho Mbosso amekiandaa usiku wa leo kwenye room number 3. As you can see, Mbosso anapata picha mbili tatu hapo, alafu kwa pamoja tutaingia ndani kwenda kuona kile ambacho Mbosso amekiandaa kwa ajili ya room number 3. Mimi naitwa Mchaga OG, the most representative wa Dar es Salaam Lifestyle. Wote kwa pamoja.
Interview chapo hapa, maliza tu.
Kile ambacho Mbosso amekiandaa usiku wa leo kwenye room number 3. As you can see, Mbosso anapata picha mbili tatu hapo, alafu kwa pamoja tutaingia ndani kwenda kuona kile ambacho Mbosso amekiandaa kwa ajili ya room number 3. Mimi naitwa Mchaga OG, the most representative wa Dar es Salaam Lifestyle. Wote kwa pamoja.
Interview chapo hapa, maliza tu.
Baba wewe media. Bana gepu baba sio. Angalia wewe. Wengine anashuti tu ili mradi tu.
Mbosso mwanetu tunataka kila kitu kiende sawa, si ndio? Tumpe space. Twende sawa, tumpe space kila mtu apate. Kiende. Kule ndugu yetu, damu yetu. Yaani tunataka turudi nyuma, turudi nyuma kwanza, turudi nyuma.
Kama tuko sawa. Sawa, tuko sawa, si ndio?
Hapo nishasogea.
Yes, tuko kwenye usiku wa room number 3.
Oya vurugu basi, oya vurugu.
Watu wakae sawa kwanza.
Oya, washikaji rudini basi makamera nyuma kidogo.
Sikia. Mabeni.
Wapezeka taa wawili tu wanatuwakilisha fresh.
Sawa.
Ngoja hapo
Shika shika brother.
Yes, tuko kwenye usiku wa Mbosso na leo tunapimia kwa mara ya kwanza room number 3. Mbosso, kwanza tunatamani pia kufahamu kwa mara ya kwanza, najua leo ni safari mpya tunaianzisha kwenye career yako ya muziki. Unaweza kustuka bana, Mbosso kitu gani kinakuja? Kwanza tuambie kwa nini umechagua Green Green?
Green ni rangi ya kupoza, I shout. Hilo la kwanza. La pili, green manake inakuruhusu kama mtu ambaye unasimama kwenye traffic light unakuwa unaelewa hapa kuna red, kuna yellow na kuna green. Sasa inapokuja green manake unaruhusiwa kuanza safari uende. Kwa hiyo nilichagua rangi ya green kwa sababu nilichagua kujiruhusu sasa. Nilikaa takriban miezi 4 sijafanya movement yoyote ya muziki zaidi ya show corporate ambazo nilikuwa nazifanya, lakini niliamua sasa huu ni wakati wa mimi kwenda. Kwa hiyo ile ni ishara ya rangi ya kuniruhusu sasa, huu wakati wangu jamani. Najua nimekaa muda mrefu kimya, kwa hiyo huu ni wakati wangu na naimani watu walikuwa wananisubiri kwa hamu. Nafurahi pia kuona watu waandishi wa habari mmekuwa wengi kiasi kwamba mpaka tunasukumana kutaka interview, manake huu ni upendo. Kwa hiyo na appreciate na washukuru sana. Kwa lengo
Mbosso, hii ni jambo lako la kwanza tangu utoke WCB, lakini tumeona unapata support kubwa sana kwa Wasafi, tukianzia kwenye Wasafi TV mpaka CEO mwenyewe Diamond Platnumz akiwa ana post kwenye Insta story yake kuhusu hilo na wengine. Una lipi la kusema kwenye hilo?
Nafikiri kwa sababu Wasafi mimi ni familia yangu. Ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Mimi na Wasafi kilichobadilika ni mikataba ya muziki.
Kabisa.
Karatasi, yani ni karatasi tu ambalo sisi Wandengereko tunaita kusosa. Unaweza ukalichukua ukaenda kusosa. Unaelewa? Kwa hiyo ni karatasi ndio limebadilika, lakini sisi ni binadamu, ni familia. Same same na media nyingine. Ndio maana ukiangalia bana yangu ina media almost zote ambazo unajua, kuna Crown Media, kuna Clouds, kuna EFM, kuna Wasafi, kwa sababu ni familia zangu, ndio maana zimenisupport. Na kama mlikuwa mnaona hata vitu vyangu walikuwa wananipostia, so watu hata blog tofauti tofauti, maana yake ni familia zangu.
Tumevuka chumba namba 1, namba 2, kwa hii room namba 3 Mbosso.
Kwa sababu ni chumba namba 3, kwa hiyo tuendeni tukakione chumba namba 3.
Anapita vizuri tu, anapita vizuri tu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.